Kwanza kabisa, kabla sijazungumza lolote, ningeomba wote tusimame tumuombee kijana wetu Emmanuel Mlelwa aliyekuwa mwenyekiti wa vijana wa chuo kikuu aliyeuawa kikatili. Basi tumuombee kwa dakika moja. Roho ya marehemu Emmanuel Mlelwa ipumzike kwa amani. Amina. Asanteni sana. Nilipenda kwanza kutumia fursa hii pia kwa kutoa salamu nyingi za pole kwa familia ya wananchi na wananchi wa Njombe, hususan wanachama wa CCM, kufuatia kifo cha kiongozi wa vijana wa CCM tawi la vyuo vikuu kanda ya nyanda za juu, ndugu yetu marehemu Emmanuel Mlelwa aliyeuawa kikatili hivi karibuni. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi na kuwapa wafiwa moyo wa subira na ustamilivu. Amina. Lakini pia nitumie fursa hii, ndugu zangu, kuviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kulichunguza tatizo hili ili kubaini ukweli na hatimaye kuwafikisha wahusika wote kwenye vyombo vya sheria. Niwaombe pia wana CCM wenzangu, tuendelee kuwa watulivu, tufanye kampeni zetu kistaarabu, tusijihusishe na vurugu, tusitukane wala kumdhalilisha mtu yoyote. Badala yake tuwaeleze wananchi wetu sera, mipango na mikakati tuliyonayo ya kuleta maendeleo nchini. Na hayo kimsingi ndiyo wananchi wa Njombe na Watanzania wanataka kuyasikia. Na tuendelee pia kumuomba Mungu katika uchaguzi huu ili tupite salama, na Watanzania tukawe wavumilivu. Hata ukitukanwa vumilia, kwa sababu madhara ya wengine ni mabaya. Njombe mmeshaona matokeo ambayo yametokea kwa kijana Emmanuel. Ametangulia mbele ya haki kwa sababu anakipenda Chama cha Mapinduzi. Walimchukia kwa sababu anakipenda Chama cha Mapinduzi. Hata kule Tunduma kuna mtu mwingine naye aliuawa hivyo hivyo. Tuendelee kumuomba Mungu, lakini kikubwa tushikamane, kikubwa tuwe wamoja, na tarehe 28 tukawaonyeshe kwamba ninyi mnajua kuchagua na kamwe ninyi hamdanganyiki, na kwamba ninyi mnajua Tanzania ilikotoka na Tanzania inakoelekea. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, asanteni sana Njombe, asanteni sana Makambako kwa makaribisho mazuri. Makambako oye! Asante sana.
Subscribe YouTube channel Watetezi TV.